Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Askofu Jackson Sosthenes Jackson, ni askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kukutakia heri ya Pasaka, maadhimisho ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Yafikirini yaliyo juu, wala sio yaliyo katika nchi. Mungu atupe neema tunapokumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo, kukiwa kuna maana ya msingi sana, yeye akiwa ni Adamu wa pili, yaani yale tuliyoshindwa katika Adamu wa kwanza kwa mti tukaanguka, na sasa kwa mti wa Kristo aliyosulubiwa kupitia yeye tunakuwa washindi, na anapofufuka tunaweza kuyaishi maisha yenye kumcha Mungu, yenye kutembea katika yaliyo mapenzi ya Mungu. Sikukuu hii ya Pasaka ikatupe kuishi katika dhana yenye tafsiri kamili juu ya ukombozi wa kukombolewa kwetu kutoka katika maisha ya dhambi na kuishi katika maisha ya haki, na ndipo tunda la Roho liweze kuonekana ndani yetu. Mungu atupe neema kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuishi maisha ambayo yataleta thamani juu ya kifo cha Kristo, kwamba kufa kwake si bure. Maandiko yanatuasa mahali pengine kwamba tunapoishi katika maisha ya dhambi tunamsulubisha Kristo kwa mara ya pili. Mara nyingi tumetumia sikukuu hizi ikiwemo ya Pasaka ya kufufuka kwa Kristo, watu kufanya vitendo vingi vilivyo viovu, kujiingiza katika mambo machafu na kwa kisingizio kwamba wanasherekea au tunasherekea Pasaka. Yeye aliyefufuka amefufuka ili sisi tuwe hai katika mambo ya haki na tuwe wafu katika mambo ya dhambi. Hivyo tutoe tafsiri sahihi katika maisha yetu ya kila siku, ya kila mmoja wetu kuishi katika maisha yenye kumpendeza Mungu. Maandiko ya Mungu yanazidi kutuasa katika maeneo mbalimbali kwa namna gani tuishi katika wema wa Mungu na kudhihirisha ukuu wa Mungu katika sikukuu hii muhimu ya Pasaka. Mungu atupe neema. Ni wakati wa familia kukaa pamoja. Kristo anapotupatanisha na Mungu, sisi pia tupatane na wale wote ambao yamkini hatuna amani na wao. Mungu akatuletea amani katika familia, akatuletea amani katika ndoa, akatuletea amani kwa watu tulioishi nao katika jamii zetu, majirani na wengine mbalimbali. Lakini pia nitumie nafasi hii kuzungumza na jamii yetu na taifa letu la Tanzania. Mwaka wa 2024 ni mwaka pia ambao tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapozungumza ufufuo wa Kristo, ni hali ya kuleta wokovu katika maisha ya mwanadamu. Wokovu huu hauhusu tu rohoni, bali katika maisha ya mwili pia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwasihi jamii yote tuombe tuwe na uchaguzi wa amani, uchaguzi wenye kufuata sheria na taratibu na kanuni zake. Lakini si hivyo tu, niombe sisi wote tutangulie kwanza, tujione tuna haki ya kuchaguliwa kuweza kuongoza katika jamii zetu. Na mara nyingi nimesikia msemo watu wakisema kwamba siasa ni mchezo mchafu. Siamini hilo. Siasa ni mawazo safi katika kuwaongoza watu ili kufikia malengo ya kimaendeleo ambayo yamekusudiwa katika jamii husika. Hivyo lazima tuwapate watu sahihi, watu wenye hofu ya Mungu ambao watakuwa tayari kusimama kwa niaba yetu kuweza kutuongoza. Kwa hiyo jambo la kwanza, wewe unanisikiliza, jione kwamba ni wa kwanza, una haki ya kuchaguliwa na haki yako ya kimsingi. Lakini pale ikitokea hukutembea katika hatua ya kuchaguliwa, basi tumia haki yako ya kuchagua kiongozi ambaye ni sahihi. Na baada ya hapo tuendelee kuombea uchaguzi, tuombee amani, lakini tuwaelimishe na wengine kuweza kuwa sehemu ya jambo hili muhimu katika serikali yetu ili kuwa na maendeleo ya kufaa katika jamii yetu. Tukemee vitendo vyote vya rushwa, tukemee vitendo vyote vya kuleta upendeleo wa kikabila, kiitikadi na mambo mengine mbalimbali, bali tupate viongozi ambao wataijenga Tanzania iliyo moja, viongozi watakaokuwa wazalendo, viongozi ambao ndani ya maisha yao wataweza kuwa na hofu ya Mungu.
Nikutakie heri ya Pasaka, kufufuka kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika Pasaka hii pia ikatupe neema ya kumwona Mungu katika namna ya kipekee. Mungu akubariki sana. Amen.